Bado Haji Manara aendelea kutupa vidongo kwa msemaji wa Young Africans Antonio Nugaz. Karibu kuweza kufahamu zaidi. Mimi naitwa Idi Mula. Hii ni Sports Update ya SamMisago TV, lakini pia nguvu kubwa kutoka kwa Mbet pamoja na DSTV. Tia kitu upate vitu. E bwana, baada ya masaa kadhaa yaliyopita Haji Sunday Manara kuposti screenshot ambayo ilikuwa ni caption ya msemaji wa Young Africans Antonio Nugaz na kusema kwamba wachezaji wao wakifika dakika ya 60 basi wanakosa nguvu kabisa dimbani, na kumekuwa na taarifa zinasema kwamba vyumba vya kubadilishia nguo kunakuwa kuna harufu ambayo inasemekana kama ni harufu ya dawa za kulegeza nguvu na wachezaji kukosa nguvu wakiwa uwanjani. Sasa baada ya Haji Manara kuposti ile screenshot na kuandika caption, imeonekana kwamba amewashutumu wekundu wa Msimbazi. Antonio Nugaz amewashutumu wekundu wa Msimbazi kwamba ni wao ndio wanahusika na hili jambo baada ya kumuona Manara ameposti. Kuna Manara akasema kwamba je, walivyofungwa na Kagera sisi ndio tumeweka dawa, walivyoenda Misri sisi ndio tumeweka dawa, walivyofungwa na Pyramid pia katika uwanja wa Kirumba, je, sisi pia tumeweka dawa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo? Lakini baadaye pia akaenda kuposti screenshot ambayo inaonyesha akaunti tatu. Ya kwanza ni akaunti ya afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, lakini pia ya pili ni akaunti ya Antonio Nugaz na akaunti ya Young Africans yenyewe ya Instagram, na kusema kwamba watu wenyewe wanazungumza hivyo vitu ni kwamba hata nusu hawajafikia nusu ya wafuasi wanaomfuata msemaji wa nchi Haji Sunday Manara. Yani followers wa Young Africans, followers wa Antonio Nugaz, lakini pia followers wa Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa Yanga hawajafika bado, ukiwajumuisha wote hawajafika followers wa Haji Sunday Manara. Lakini baada ya kutupa dongo hilo tena ameendelea kupost video clip ambayo inaonyesha timu zikiwa kwenye hatua ya penalty. Lakini hii ni video clip ya huko Japan baada ya timu ya Andres Iniesta Vissel Kobe kupata ushindi katika fainali hiyo na kuonyesha penalty ambazo zilikuwa zinapigwa katika hiyo mechi, maana walifika katika mikwaju ya penalty, lakini Vissel Kobe ilipata ushindi, lakini kulikuwa kuna penalty 9 zimekoswa katika hiyo mechi. Lakini baada ya kuposti video clip hiyo na kuandika caption ilikuwa inasema hivi: hii ndiyo football na maajabu yake. Hivi wajua kuwa katibu mkuu wa sasa hivi wa FIFA hawezi hata kupiga danadana mbili? Sijui kuwa yupo msemaji wa klabu moja kubwa nchini hajui kuwa Saidi Mwamba Kizota na Hamis Tobias Gagarino waliwahi kuwa lulu katika soka nchi hii? Au hujui kuwa Marijani Rajabu jabali la muziki yatajwa alikuwa kipa hodari kuliko hata kina Athmani Mambo Sasa, ila yeye aliamua kujikita katika mziki. Ila hili unalifahamu bila shaka. Oscar Oscar aliwahi kufanya majaribio Arsenal, ila familia yake ilikataa kwa kuwa Nicolas Anelka aliwahi kuwanyima lifti walipokutana Mississippi, familia hiyo ilipoenda kumuuguza shangazi yake Itutu Ikigi. E bana, hiyo ni caption ya Haji Sunday Manara. Lakini pia baada ya hapo imeonekana kwamba hili ni dongo kwa Antonio Nugaz, kwa sababu baada ya kusema kwamba sijui kuwa hujui yupo msemaji wa klabu moja kubwa nchini hajui kuwa Saidi Mwamba Kizota na Hamis Tobias Gagarino waliwahi kuwa lulu katika soka nchi hii. Yani hilo neno ndo limeonekana kwamba dhahiri shahiri amemgusa Antonio Nugaz ambaye ni msemaji wa Young Africans, kwa sababu ukitoa Simba basi timu kubwa hapa nchini ni Young Africans. Kwa hiyo hili ni dongo kwa Antonio Nugaz na kuonekana kwamba Manara hakufurahishwa na tukio hili. Je, baada ya hili sasa TFF tayari wameshapewa hizi shutuma, watatoa tamko gani? Hata wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Dondosha komenti yako hapo chini na mimi baadaye nitapita nayo. Mimi naitwa Idi Mula, pusha kutosha kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Lakini Mbet wao ni nyumba ya mabingwa ambapo kwa sasa unaweza ukabeti bila bando kwa kutumia mtandao wa Vodacom. Hakikisha unapakua app ya Mbet ili kubeti bila mipaka yoyote. Mbet ni nyumba ya mabingwa, lakini DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Ukinunua kifurushi kimoja basi wanakusogeza kwenda kifurushi cha juu zaidi. Yaani ukinunua kifurushi cha family basi moja kwa moja unapandishwa kwenda kifurushi cha compact. Hivyo hivyo ukinunua compact basi wanakusogeza mpaka compact plus. Make sure unakuwa mwanafamilia wa DSTV. Tia kitu upate vitu. Hii ni SamMisago TV, zilikuwa ni sports updates. Make sure una subscribe YouTube channel yetu.